Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Qala Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari, na akasema Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari, sami'tu Abul Abbas bin Shuraih yaqulu, nimemsikia Abul Abbas bin Shuraih akisema khilafatu Siddiqi, ukhalifa Abu Bakar fi al-Qur'ani fi hadhihi al-aya, katika aya hii hapa. Qala, akasema li anna ahla al-ilmi, kwa sababu watu wa elimu ajma'u, wamekubaliana ala annahu, ya kwamba lam yakun ba'da nuzuliha, haikuwa baada ya kuteremka aya hii qitalun, vita vyovyote, du'u ilayhi, wameitwa katika vita hivyo, illa da'ahu Abi Bakr, isipokuwa kaviita Abu Bakar, lahum, kwao, walinasi, na watu, wa ila qitali ahli ridda, na kupambana na watu wa kurtadi, wa man manaa zaka, na wale waliozuia zaka. Aya hii baada ya kuteremka hakukuwa na vita vingine vyovyote alipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vita vilivyokuja kutokea baada ya hii ni vile alipopigana Abu Bakar peke yake. Na ile si nasema satudauna, mtaitwa kwenda kwenye vita. Ina maana wakati aya inateremka bado jambo hili halijafanyika. Sasa litakuja kufanyika wakati gani? Na mpaka Mtume sallam kafa halikufanyika. Limefanyika wakati wa Abubakar na kumthibitisha kwamba huyo Abubakar ndio atakayewaita na ndio kiongozi sahihi. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizo aya zinakwenda katika mitindo ya ishara za namna kama hiyo. Qala, akasema fadalla dhalika, ikaonesha jambo hilo ala ujubi khilafati Abubakar, kupasa ukhalifa Abubakar, wa iftiradhi, na kulazimisha taati, kumtii. Idh akhbara Allah, kwani Mungu katoa habari anna almutawalli an dhalika, anayekwenda kinyume na hayo, yuadhibu adhaban aliman, wa man yatawalla, mbele akasema, na yote atakayekwenda kinyume na amri hiyo atamwadhibu adhabu kali. Kwa hivyo ina maana amri ile lazima itiiwe, na kama lazima itiiwe na Mwenyezi Mungu anatambua hivyo, kwa hiyo kiongozi ni sahihi na ndio anayekubalika, eh? Kwa hivyo anasema zile aya zinaashiria mpaka uende ukazitizame kwa mafumo yake, uzipeleke kwenye utekelezaji, alafu uone nani anayehusika, ndio utamuona pale. Huipati moja kwa moja, kuna mzunguko fulani. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa man fassara alqauma bi annahum Faris wa Rum, na aliyetafsiri kwamba watu wale waliotajwa pale ni watu wa Faris, yani watu wa Iran, wa Rum na watu wa Taliana. Fasiddiqu huwa alladhi jahaza aljuyusha, basi ieleweke kwamba Bakar Siddiq ndio alioandaa majeshi ilaihim, kwenda kwao, watamami amrihim, na utimilifu wa jambo lao. Kana ala yadi Umar, likaja katika mkono wa Umar, wa Uthman na Uthman, wa huma far'a, nayo ni matawi tu. As-Siddiq, Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar ndio alioanzisha mapambano dhidi ya Wafursi na Warumi. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema, wa'ada Allahu, ameahidi Mwenyezi Mungu, alladhina amanu minkum, walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na kutenda mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawatawalisha katika hii dunia. Al-aya, Surat An-Nur. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, hadhihi al-aya muntabiqatun, aya hii inatekelezeka ala khilafati Siddiqi, juu ya khalifa Abubakar, kwa sababu la yastakhlifannahum, atawatawalisha, si sasa hivi wakati aya inateremka, atawatawalisha, kwa sababu aya ikiteremka mtume yuko hai tayari, mtume anatawala. Sasa watakaotawalishwa ni wale ambao watakuja baada ya mtume, na sin inaonesha kuwa si muda mrefu kutoka hapo, tofauti na saufa. Saufa ni ya muda, hakusema saufa yastakhlifannahum, kwa huko mbele sasa atawatawalisha, likitoka hili tu wataingia wao. Kwa hivyo anaingia Abubakar katika mafumu ya hizo aya zote. Nataka kuzifahamu zote, tuzimalize hizi ili tupate kutulia inshallah. Kama itaingia dhana mtaniambia. Wa akhraja al-Khatib an Abi Bakr bin Ayyash tena qala Abu Bakr as-Siddiqi khalifatu Rasulillah, ni khalifa wa mtume fi al-Quran, katika Qur'an, lianna Allah ta'ala yaqulu lilfuqara al-muhajirin, Kwa ajili ya mafakiri waliohama Maka, ila kaulihi ulaika humu siddiquna, humu usadiquna, hao ndio wasema ukweli. Faman samahu Allahu siddiqan, atakayemwita Mwenyezi Mungu msema kweli, falaisa bikadhibin, si muongo. Wa hum qalu, na wamesema ya khalifata rasulillahi, ewe khalifa wa Mtume. Qala Ibn Kathir istinbatun hasan, ni uchipushi nao wa hoja, uchipushiji wa hoja mzuri sana huu wa kusema humu sadiquna, na wao wakamwita khalifa rasulillah, kwa sababu ni wasema kweli wale makhalifa na wale Waislamu. Mwenyezi Mungu kwa wasifu kuwa ni wasema kweli, na wao walimwita Abubakar kumwita khalifatu rasulillah, kwani wale walikuwa wanasema uongo waliomuita khalifatu rasulillah, na wao ni masahaba. Kwa hivyo wamesadikisha wale masahaba kwamba ni khalifa. Hiyo nayo ni hoja. Wa akhraja al-Baihaqi an Za'farani, ametoa Baihaqi kutoka kwa bwana Mazafarani huyo. Qala, akasema sami'tu Shafi'i, nimemsikia Shafi'i mwenyewe yakulu, anasema ajma'a an-nasu ala khilafati Abu Bakr Siddiq, wamekubaliana watu juu ya ukhalifa Abu Bakr Siddiq. Wadhalika, na hilo annahu turra an-nasu ba'da rasulillahi, wamelazimika watu baada ya Mtume sallam, falam yajidu, hawakukuta tahta adimi samai, chini ya ngozi ya mbingu. Chini ya ngozi ya mbingu, anakusudia ndio hiyo chini ya mbingu, kaiita ngozi tu, kwa sababu wao wamezoea wakati mwingine kutengeneza mabanda alafu juu anawezeka ngozi, au hema juu anawezeka ngozi. Kwa hivyo chini ya ngozi ya mbingu, yani chini ya mbingu hawakukuta nini? Khaira, mtu bora min Abi Bakar, kwa Abu Bakar. Fawalluhu, wakamtawalisha riqabahum, shingo zao, wakamtawalisha shingo zao, manake wakampa dhamana ya kuwatawala, ndio kumtawalisha shingo zao. Wa akhraja Asadu Sunna, na ametoa bwana Simba wa Sunna fi fadhaili, katika fadhila zake, an Muawiya bin Qurra, kutoka kwa Muawiya bin Qurra qala, akasema, sio Muawiya bin Abi Sufyan, ma kana ashabu Rasul sallam yashukuna, hawakuwa masahaba mtume wakitia shaka anna Abubakar, kwamba Abubakar khalifa wa Rasulillah, ni khalifa wa mtume sallam. Wama kanu yusammunahu, na walikuwa hawamwiti chochote illa khalifatu Rasulillah, illa khalifatu Rasulillah, sio khalifa wa mtume. Wama kanu yajtamiuna ala khata'in wala dhalalin, na hali ya kuwa wao walikuwa hawakubaliani juu jambo la kosa na upotofu, jambo lilikuwa limekosewa au limepotoka, hawakubaliani nalo. Sasa kama walikubali kumwita Abubakar kuwa ni khalifa, ina maana jambo lile ni sahihi. Haya, tumalize haya tupate kituo. Wa akhraja al-Hakim wa sahahahu an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na ameitoa al-Hakim akaisahihisha kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, lolote watakaloliona Waislamu kuwa ni jema, basi hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jema. Wa ma ra'ahu almuslimuna sayyi'an, na lolote watakaliona Waislamu kuwa ni baya, fahuwa inda Allahi sayyi'un, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni baya. Kwa hivyo Waislamu kwa umoja wao hawawezi kupotoka. Wanapotoka wanapogawika tu, ikawa kila kikundi kinasema lake, lakini mkikubaliana nyote, basi lile mnokubaliana haliwezi kuwa upotofu. Hiyo ndio neema pekee ambayo Mwenyezi Mungu katupa sisi kuliko mataifa mengine yote yaliyotangulia, kwamba sisi hatuwezi kufika mahala tukakubaliana juu ya jambo baya sote. Tukigawika tunaweza kila mmoja akakamata baya, lakini tukikubaliana hatukubaliani juu ya jambo baya. Sasa maraahu almuslimuna hasanan, walioliona Waislamu kuwa ni jema, basi fa huwa inda Allahi hasanun, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jema. Wa maraahu almuslimuna sayyi'an, na walioliona Waislamu kuwa ni baya, fa huwa inda Allahi sayyi'un, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni baya. Hadha ra'yu sahabati jami'an, hii ndio rai ya masahaba wote kwa pamoja, an yastakhlifu Abu Bakrin, kumtawalisha Abu Bakrin. Kwa hivyo kama waliliona kwa pamoja la kumweka Abu Bakar kuwa ndio khalifa jema, basi limekuwa ni jema na Abu Bakar atakuwa ni mwema na kakaa kwa njia njema. Imefahamika hoja hiyo eh? Na mwisho kwa leo na mwisho wa mlango huu faslihi, wa akhraja al-Hakim wa sahahu Dhahabi an Murra at-Tayyib, ameitoa al-Hakim na kasaisha bwana Dhahabi kutoka kwa Murra at-Tayyib. Huyu jina lake bwana lina utata. Murra manake ni kitu kichungu na Tayyib manake ni kitu kizuri. Kwa hivyo kichungu kizuri. Unaona jina lake imeleta utata eh? Kichungu kile cha uchungu wao kwenye ulimi, sio kichungu cha kupikia chakula eh? Murratu at-Tayyib. Qala, akasema jaa Abu Sufyan bin Harb, alikuja Abu Sufyan bin Harb. Huyu ndo baba yake Muawiya. Huyu Abu Sufyan huyu alislimu dakika za mwisho wakati Maka inakombolewa, yeye na mwanawe Muawiya. Lakini baadaye Baada ya kufa Mtume wakawa ni watu wakorofi pia hawa, wakaleta tena ukorofi mkubwa sana, mpaka wanazuoni hasa wa madhehebu ya Shia hawaamini kwamba wale walislimu kwa nia safi, walikuwa wana nia kuvuruga Uislamu. Ukizisikiliza hoja za watu wa Shia katika habari za Abu Sufyani na Muawiya, unaziona zina uzito wake kwa kutokana na vitendo walivyovifanya, lakini kwa dhahiri walijitokeza kuwa wameingia kwenye Uislamu, lakini walioyafanya yanasikitisha sana. Alikuja Abu Sufyan bin Harbi ila Ali, kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, faqala, akamwambia, anataka kuchochea fitna, ma balu hadha al-amri, kuna nini kwenye jambo hili, fi aqalli Quraishin, kwa mtu ambaye ni mchache zaidi kwa Makuraishi, qillatan, kwa uchache, wa adhallihim dhulla, na dhalili wao kwa udhalili, yani Abu Bakar, akimaanisha Abu Bakar. Baada ya Abu Bakar kuteuliwa, kupatikana uongozi wa Abu Bakar, Abu Sufyani akamwendea nani? Akamwendea Ali bin Abi Talib, akamwambia inakuwaje anapewa mtu kama Abu Bakar uongozi na we upo? Na huyo Abu Bakar katika heshima yake ni mtu mdogo sana kwenye heshima za Makuraishi, tena ni katika watu madhalili tu Makuraishi. Wewe ni mtu mtukufu, una heshima, unakubali vipi apewe huyo? Anataka sasa kuleta fitna ndani ya Uislamu, lakini utamuona Ali ibn Abi Talib anavyoipokea kauli hiyo. Wallahi, Abu Sufyan anasema na hapa kwa Mungu, la inshita, ukitaka we Ali, la amla annaha alayhi, nitalijaza jambo hili juu yake, khailan, farasi, wa rijalan, na wanaume, tukapigane vita. Nitakuletea mafarasi, nitakuletea na watu, jeshi kubwa, tukapigane na Abubakar. Kwa nini apewe Abubakar ukhalifa, wewe uachwe? Hakutembea dunia nzima kuiwekea vikwazo nchi isiletoe misaada. Ali bin Abi Talib hakufanya hivyo kama walivyofanya wapumbavu wengine. Faqala Ali, Ali akasema, la talama adaita alislam, muda mrefu sana wewe unaufanyia uadui Uislamu, wa ahlahu, na watu wake, ya Aba Sufyan, ewe Abu Sufyan. Falam yadhurruhu, uadui wako haujaudhuru Uislamu. Umepiga vita Uislamu wewe wakati mtume yupo, uadui wote uliofanya ule haujadhuru Uislamu. Falam yadhurruhu dhalika shay'an, haujadhuru Uislamu hilo jambo lolote. Inna wajadna Aba Bakrin laha ahla, nakwambia hivi, hakika sisi tunamuona Abubakar kwa huo ukhalifa ndo mwenyewe, mwache akaye atawale.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunayofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunayofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.